Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, wadau wa maendeleo kutoka USAID, CDC, PEPFAR, DOD, bila kusahau wawakilishi kutoka TACAIDS pamoja na baraza la watu wanaoishi na VVU na KOFA, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana ndio kwanza kazi imeanza. Awali ya yote, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatukutanisha hapa leo, ambapo serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mwanamama jasiri, mahiri na mwenye maono Dr. Samia Suluhu Hassan tunaandika historia mpya katika mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza, hususan ugonjwa wa ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini. Kipekee ni washukuru wote ambao mmekuja kushiriki nasi katika tukio hili adhimu. Na tambua kwamba Novemba kwa sekta ya afya ni bize sana, kuna mambo mengi yanaendelea kila sehemu, lakini bado mmeona umuhimu wa kuitikia mwaliko wetu, tunawashukuru sana. Na tulipanga kufanya uzinduzi huu kwenye viwanja vya Zakhem Temeke ili kuruhusu au kuwezesha wananchi wengi wapate fursa ya kushiriki, lakini kutokana na hali ya hewa hususan mvua, tukashauriwa kwamba hatujui itanyesha au hainyeshi. Kwa Mheshimiwa DC tulikuwa tunaenda Temeke, lakini tukatafakari tukasema tuje hapa. Kwa hiyo asanteni sana, lakini nimetaarifiwa kwamba tukio hili linaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga na mitandao mbalimbali ya kijamii ili kuweza kutoa fursa kwa wananchi wengi kufuatilia. Ndugu zangu ambao mko hapa, wamesema waliotangulia kusema kwamba tumekuwa tukipambana na magonjwa haya, sio magonjwa mapya, lakini nguvu kubwa tuliiweka katika mapambano dhidi ya ukimwi. Kama alivyosema Dr. Catherine Joachim, mgonjwa wa kwanza Tanzania alitambulika rasmi mwaka 1983, na kutokana na hali hiyo serikali kwa kushirikiana na wadau ikaweka mikakati mahususi ya kupambana na ukimwi. Mwaka 1988 serikali ilianzisha mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, National AIDS Control Program NACP, ukiwa na majukumu ya kuratibu, kusimamia, kufuatilia na kutathmini afua za kinga, tiba na matunzo ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa hiyo ni miaka takribani 40 toka mgonjwa wa kwanza wa ukimwi kutambulika rasmi nchini Tanzania, lakini ni miaka 35 toka serikali ilipoanzisha mfumo mahususi wa kuratibu mapambano ya virusi ya ukimwi nchini Tanzania. Na simama hapa kuwashukuru wote ambao wameshiriki nasi katika mapambano dhidi ya ukimwi nchini Tanzania. Kwa kweli tumepata mafanikio makubwa, na tarehe 1 Disemba 2023 tutakuwa Morogoro. Tunataraji Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakuwepo Morogoro, na tutatoa taarifa ya nchi kuhusu hatua tuliyofikia katika mapambano dhidi ya ukimwi. Lakini tukiangalia 2005 ilikuwa maambukizi, kiwango cha maambukizi kilikuwa 7%. 2017 tukafika 4.7%. Kwa hiyo tunasubiri tarehe 1 tutajua kiwango cha maambukizi ya ukimwi nchini kwetu. Lakini pia tumefanikiwa kupunguza vifo vitokanavyo na ukimwi kwa asilimia kubwa. Tumefanikiwa pia kupunguza maambukizi mapya ya ukimwi, na mafanikio haya kama nilivyosema awali yamechangiwa kutokana na jitihada zetu wote, serikali, Wadau ambao tumeshiriki kwa namna moja au nyingine katika mapambano dhidi ya ukimwi. Tumeongeza vituo vya kutoa huduma za unasihi na upimaji wa VVU, tiba pamoja na kushirikisha wadau na jamii. Na kampeni mbalimbali tumekuwa tukitekeleza. Nilikuwa na Dr. Florence leo amenikumbusha jambo moja, Angaza. Sijui kabla ya Angaza tulikuwa na nini, sikumbuki. Ni Angaza? Kwa hiyo tumetoka mbali. Angaza kuna watoto wala hawajui Angaza. Lakini Angaza ilikuwepo, kulikuwa na unyanyapaa, lakini sasa hivi hakuna unyanyapaa. Watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ni watu wanaishi kwa furaha, kwa afya njema. Na zamani tulikuwa tunasema anaishi kwa matumaini. Sasa hivi watu wenye virusi vya ukimwi hawaishi kwa matumaini, wanaishi kwa kujiamini kwa sababu ya upatikanaji wa huduma bora za tiba, kupima pamoja na masuala mengine. Na ukiwaona kwa kweli wala hatuna haja ya kuanza kunyosheana vidole, ni watu kama sisi. Na mimi nataka kusema, sijui kauli yangu hii inaweza ikachochea maambukizi mapya, sijui vipi, lakini kama waziri wa afya nimepata heshima ya kuwa waziri wa afya huu mwaka wangu wa 7. Ninaogopa sana magonjwa yasiyo ya kuambukiza kuliko ukimwi. Huu ndio ukweli. Ukiwa na ukimwi na ukizingatia masharti ya dawa, ukijilinda, unaishi vizuri. Kwanza uambiwi usile hiki, usile hiki, usile hiki. Haya, kuwa na kisukari au high blood pressure, usiguse sukari. Sisi watu wa Tanga tunapenda maandazi, kaimati, mikate ya kumimina, pilau, biriani, sijui, lakini ikawe, nadhani ndio tunasema tunatakiwa tujiamini, iwe ni faraja ya kutopata maambukizi mapya dhidi ya virusi vya ukimwi. Lakini pamoja na mafanikio haya ambayo tumeyapata, nataka kukiri bado tuna kazi ya kufanya, hususan kupunguza maambukizi mapya kwa vijana wa umri wa miaka 15 mpaka miaka 24. Tarehe 1 ni juma ngapi? Tarehe 1 tutapata takwimu halisi tuko wapi. Lakini kazi ya pili ambayo pia wenzetu wa UNICEF wamezungumza ni kupunguza maambukizi mapya. Tena wala hatutumii neno kupunguza, tuko kwenye elimination. Elimination, kutokomeza maambukizi mapya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Katika karne hii kwa kweli, pamoja na wataalamu tulio nao, rasilimali tulizo nazo, dawa, knowledge, haikubaliki na hatupaswi kuwa na mtoto anazaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Tanzania. Hili lazima tuungane pamoja kuhakikisha hakuna mtoto yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo haya ndiyo mambo makubwa mawili ambayo tunapaswa kuendelea nayo. Lakini tumepima tukaona ukimwi tunakwenda vizuri, lakini tumeona kama tumelegalega kwenye magonjwa ya ngono. Kuna mtu mwanzoni akanambia, waziri, magonjwa ya zinaa. Nikasema zinaa ni mambo ya Kaisari, sio ya kwetu. Sisi kama sekta ya afya tunazungumza ngono. Zinaa haya ni mambo mengine ya watu wetu wa dini. Sisi tunazungumza ngono salama. Ndo ngono salama. Sitaki kwenda mbali, maana kuna viongozi wetu wa dini. Lakini hiyo ndio wajibu wetu kama sekta ya afya. Kwa hiyo tumeangalia pia, tumegundua ongezeko la maambukizi ya homa ya ini hapa nchini. Takwimu za 2016-17 zinaonyesha hali ya maambukizi ya homa ya ini aina B ni asilimia 4.1 na kiwango kinaongezeka zaidi kwa makundi maalum, mfano wajidunga madawa ya kulevya au wanaotumia dawa za kulevya kwa kujidunga kwa sindano ni asilimia 10. Sambamba na hilo pia tuna tatizo la magonjwa ya ngono ambayo yanachangia kwa kiwango kikubwa katika kudhoofisha afya za wananchi na kurahisisha maambukizi ya VVU na homa ya ini. Kwa hiyo 2015 Wizara ya Afya tuliandaa mkakati wa kwanza wa magonjwa ya homa ya ini, na mkakati huu umekuwa ukitekelezwa lakini kwa wigo mdogo, na huduma inayotolewa ilikuwa inawalenga watoa huduma za afya wanaohudumia wagonjwa ambao huenda wakawa na maambukizi ya homa ya ini. Kwa kweli sikuridhika, na nilikuwa na Dr. Ndugulile kipindi kile, hatukuwa tunatoa attention, yani wizara inasubiri tu siku ya homa ya ini duniani inatoa tamko, basi hakuna kitu kinafanyika. Watanzania wanateketea kwa maambukizi ya homa ya ini ambapo tungeweza kuwakinga wengi. Kwanza watu kupima, lakini tuna chanjo ya hepatitis B. Mtu akipimwa na chanjo, ukipata dozi zako tatu, umekuwa umejikinga kwa maisha yako yote. Lakini tunasubiri wizara siku ya homa ya ini duniani. Nikagoma, nikasema nitakuwa sitoi tamko la siku ya homa ya ini duniani. Nataka kuona vitendo kila siku tukihamasisha, elimisha na kuwa na mikakati ya kupambana na homa ya ini. Tumevutana Wizara ya Afya, kuna very bureaucratic. Leo kwa kweli nasimama kifua mbele kuona kwamba angalau zile ndoto zetu sasa zimefikia. Tunazindua mpango mmoja jumuishi wa homa ya ini, ukimwi pamoja na magonjwa ya zinaa. Kwa kipekee nikupongeze sana Dr. Catherine Joachim na timu yako. Toka umekuja naona mambo yanakwenda kwenye programs. Jamani, ukweli lazima tusifu, mambo yanakwenda, lakini tunazunguka na watu kila siku hawako ofisini, wanazunguka, mnazunguka, mnazunguka, hatutoki. Upate maambukizi ya homa ya ini inakupeleka gharama za matibabu ni kubwa sana. Chanjo ukienda kwenye private nadhani 30,000 kwa dozi, 30,000 dozi tatu 90,000. Sasa tuangalie mzigo ambao serikali na wananchi mmoja mmoja na familia zinaubeba mtu akiwa na maambukizi ya homa ya ini. Kwa hiyo nafurahi kusema kwamba tumeweza mwanzoni kwa upande wa homa ya ini kuwafikia watumishi wa afya 23,000 ambao wamepata chanjo, lakini watumishi wa afya ni zaidi ya 100,000 nchini Tanzania, 150,000 si wanafika 200,000 nadhani 110,000 hatujawafikia. Lakini watumishi wa afya wenyewe tu wengine hawataki kuchanja, wanaogopa. Kwa hiyo pia mpango huu unakwenda kuwaelimisha na kuwahamasisha watumishi wa afya kujikinga wao kabla hawajaenda kuwakinga wengine. Lakini mimi nafahamu kuna baadhi ya hospitali humshiki mgonjwa kama hujapata chanjo ya hepatitis. Kwa hili pia nataka kulitolea maelekezo, lazima iwe ni lazima, kwa sababu wewe mtumishi wa afya unaweza ukawa na maambukizi, unakwenda kumwambukiza mgonjwa unayemhudumia. Mtu anakwenda mzima, anakwenda na kesi ya jino, anatoka na kesi ya maambukizi ya hepatitis. Sawa. Kwa hiyo tunaamini mpango huu kwamba tutawafikia watumishi wa afya, lakini tutawafikia zaidi makundi maalumu ambayo yako katika hatari ya kupata maambukizi na upimaji kwa wanaochangia damu. Twende tukahamasishe migration. Mtu umesafiri, pasipoti, polisi, watu wote ambao wanakuwa wanakutana na wananchi mara kwa mara. Na kingine tutaendelea na hii homa ya ini, kwa kweli ni sisi watu wazima. Kuna chanjo ambayo tunaitoa kwa ajili ya magonjwa mbalimbali ikiwemo homa ya ini, ambapo watoto waliozaliwa 2008 wamepata chanjo. Kwa hata hii homa ya ini tunaweza hii tukaitokomeza. Tunaweza tukaitokomeza baada ya muda mchache. Kwa hiyo kwa upande wa magonjwa ya ngono tulikuwa tunaangalia takwimu Januari mpaka Septemba, na hawa ni walioenda hospitali. Watu takribani 6542 waligundulika kuwa na aina mbalimbali ya magonjwa ya ngono hapa nchini. Lakini Hizi takwimu ni ndogo sana. Tunapambana, wiki hii tunaadhimisha wiki ya kupambana na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa AMR. Kati ya magonjwa ambayo yanaongoza watu kujinunulia dawa, tena kuna panelist mmoja amesema, sijui ni nani, ni yule atamisema, yaani kati ya magonjwa yanafanya watu wanakwenda kujinunulia dawa za antibiotic ni magonjwa ya ngono, kwa sababu pia ya stigma, kwa sababu ya unyanyapaa. Mtu anaona aibu kwenda, mwisho wa siku anajitandika maantibiotic, maantibiotic, maantibiotic. Na sio kila antibiotic moja inatibu ugonjwa wote. Nendeni kwa wataalam, mpimwe. Wananchi, naomba nitumie jukwaa hili kuhimiza kutotumia dawa kiholela bila kupimwa, hususan dawa za antibiotic. Juzi CMO alikuwa ananiambia kuna aina moja ya dawa, nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi, matangazo kuhusu PID yamejaa, maambukizi katika via vya uzazi yamejaa na dawa mpaka zile, kuna hizi supplement, sijui kweli. Kwa hebu mpango huu sasa, nadhani imetoka Dr. Professor Bruno amezungumza pia kuhamasisha tuweke mkazo kwenye elimu, tuwaelimishe watu, sio kila PID inatumika au inatibiwa kwa antibiotiki moja au hii. Kwa yani kuna mambo, kwa ni matarajio yangu sasa mpango huu tunaozindua utakwenda kuongeza elimu na hamasa kwa jamii kuhusu magonjwa ya ngono, kwa sababu magonjwa haya yana uhusiano wa karibu na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Asilimia kubwa ya watu wanaogundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ambao hawajaanza dawa wana magonjwa ya ngono. Pia asilimia kubwa ya wenye magonjwa ya ngono wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Utafiti kwa mfano wa viashiria vya ukimwi wa mwaka 2016-17 umeonyesha kwamba ugonjwa wa kaswende ulikuwapo mara 5 zaidi kwa watu wenye virusi vya ukimwi ukilinganisha na asilimia 0.8 kwa watu wasio na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nashukuru kila aliyesema amekubali umuhimu wa kuwa na mpango jumuishi, integration ya HIV intervention na STI pamoja na hepatitis. Lakini kuna utafiti pia umebaini kuwa wenye virusi vya ukimwi walikuwa na dalili za kutoka uchafu na vidonda sehemu za siri kuliko wasio na VVU. Kwa hiyo haya mambo yanahusiana kwa kiasi kikubwa, na tumekubaliana ndani ya wizara, lakini tutasikiliza pia maoni na ushauri wa wataalamu na wadau. Tujikite katika magonjwa makubwa kama kaswende, kwa sababu kaswende pia una uhusiano mkubwa sana na afya ya uzazi, hususan watoto ambao wanazaliwa na mama mwenye maambukizi, kisonono, chlamydia na mengine. Tutaangalia, tusichukue magonjwa yote. Lakini kama pia ilivyo kwa VVU na ukimwi, pia maambukizi ya magonjwa ya ngono na homa ya ini yako katika kiwango cha juu kwa makundi maalumu, hususan wanaume na wanawake walio katika hatari zaidi ya maambukizi ya VVU, madereva wa masafa marefu, makundi yanayobadili maeneo ya makazi mara kwa mara kama wavuvi, pamoja na wachimbaji madini na wafugaji. Na niongeze kuwa magonjwa haya kama nilivyosema pia huambukizwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na hivyo kusababisha mtoto kuzaliwa na maambukizi haya. Kwa hiyo kutokana na mwenendo mzuri wa udhibiti wa ukimwi nchini na kutokana na kuwa magonjwa haya yanashahibiana kwa njia za maambukizi, kinga, tiba na udhibiti, tumeona sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya kuunganisha uratibu wa huduma za homa ya ini na magonjwa ya ngono na ukimwi kwa lengo la kuimarisha na kuboresha udhibiti wa magonjwa haya. Wizara ya Afya imeamua kuja na mpango jumuishi wa kuratibu na kusimamia huduma za magonjwa haya, na wamesema vizuri akiwemo mwenyekiti wetu Nyongo kwamba tunaamini kuwa na mpango jumuishi tutaweza kwanza kupunguza gharama za kushughulikia magonjwa haya, lakini tutaweza kuwafikia wananchi wengi, lakini kubwa tutaleta ufanisi zaidi katika utoaji wa huduma za afya. Sasa hivi ukimwomba dona hela ya STI hakupi, lakini ikisha kuwa integration, na amesema mtu wa TAMISEMI, watu wa huduma ni wale wale, vituo ni vile vile, kubwa tutaendelea. Maana hata kwa nini watu wapimi STI? Usiri pia, ana gono yule, ana kaswende ndio gono eh? Tofauti. Gono halina ya Kiswahili chake. Kisonono, asante. Ana kisonono, ana kaswende. Ndio maana watu wanaenda kujidunga antibiotic. Na mimi jamani, nataka niseme ndugu zangu, tusipokuwa wakali kupambana na matumizi holela na yasiyo sahihi ya dawa, tunakwenda kutengeneza gonjwa lisilo na dawa. Watu watatumia dawa hawaponi. Watu watatumia dawa hawaponi. Unajua kuna watu wanashangaa mbona nguvu kubwa, lakini ndio ukweli. Antimicrobial resistance inakwenda kusababisha ugonjwa ambao hauna dawa. Tutatumia madawa yote hayaponi. Kwa hiyo lazima pia kwa kiasi fulani naomba integration ya hii cross cutting. Kwa hiyo tunapopambana na magonjwa ya zina, ya ngono pia tuzungumzie masuala ya AMR. Kwa hiyo tunaamini kabisa kufanya hivi tutaongeza ufanisi na kuhakikisha kuwa jitihada, ubunifu na rasilimali zilizokuwa zinalenga mapambano dhidi ya ukimwi sasa zinaenda kulenga kupambana na magonjwa haya kwa ujumla wake. Na mimi ni washukuru sana sana watoa mada wetu ambao kwa kweli wametusaidia sana pia kuonyesha kwamba it is doable, inawezekana, lakini itakuwa ni rahisi, lakini pia itakuwa ni jambo linalowezekana. Kwa hiyo kutokana na hayo, amesema Dr. Catherine, mkakati tunataka tuugawe tarehe 1 Disemba Morogoro, lakini mkakati huu ambao tumeutengeneza umezingatia mikakati iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, UNAIDS, lakini pia tumezingatia maoni na ushauri wa wadau mbalimbali. Kutakuwa na afua kama 33, lakini Dr. Catherine nashauri labda pia tunaweza tukafanya marekebisho ya afua hizo jinsi tutakavyopata maoni na ushauri wa wataalamu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema kwamba kuwaomba kwanza wadau wetu wa maendeleo watuunge mkono katika kuwezesha utekelezaji wa mkakati huu. Sisi kama serikali chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tutatenga rasilimali fedha mahususi kwa ajili ya mapambano dhidi ya ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Na Rais Samia nadhani mmemsikia, amekuwa akituwezesha sekta ya afya kwa ajili ya kutekeleza afua mbalimbali. Tunamshukuru sana. Kwa hiyo tunaomba wadau wa maendeleo mtuunge mkono kushirikiana nasi katika kutokomeza au kupambana na magonjwa haya. Lakini niwaombe sana implementing partners, na mmeshiriki kwenye panelist, nawaomba sana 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 sana, tunapo plani program zetu za HIV tunaomba pia mjumuishe mapambano dhidi ya homa ya ini na magonjwa ya ngono. Na tunaweza tukaamua, na tunataka tuwajikite kwa vijana miaka 15 mpaka 24, kina mama wajawazito na wanaonyonyesha. Hawa pia ndio jambo ambalo tunataka kulipa kipaumbele. Kwa vijana na kina mama wajawazito na kina mama wanaonyonyesha na makundi yanayotumia dawa za kulevya kwa kujidunga sindano. Niwaombe sana pia wananchi kutoogopa kupima ili kujulikana wanaumwa kitu gani.
badala ya kwenda duka la dawa na kununua dawa kujitibu. Tunawaomba sana, magonjwa haya yanatibika, daktari ataamua akupe dawa gani baada ya kuona una maambukizi ya magonjwa ya ngono au labda homa ya ini, utapata pia matibabu vizuri. Ni matumaini yangu kwamba pia Dr. Rashid uko hapa, bahati nzuri na umesema, na tukupongeze kwa kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa huduma za afya ya Rais TAMISEMI. Sina shaka hata kidogo na uchapakazi wako, ufuatiliaji wako, usimamizi wako. Tumepambana sana toka ukiwa, kabla hata hujakuwa RMO Dar es Salaam, ulikuwa RMO Shinyanga. Tumefanya kazi nzuri Shinyanga, umekuja Dar es Salaam. Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa imetulia, sekta ya afya inakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini sasa unakwenda kufanya vizuri zaidi. Na niwashukuru sana waganga wakuu wa mikoa ambao mko hapa. Tunaamini kabisa tutakwenda kusimamia utekelezaji wa mkakati huu. Mwisho niseme kwamba sisi kama serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu wa kuhakikisha tunasogeza huduma za afya karibu na wananchi, na sio bora huduma, lakini tunazungumzia huduma bora. Na nipo na mabosi wangu hapa, waheshimiwa wabunge wa kamati ya kudumu ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi, Mheshimiwa Nyongo na waheshimiwa wajumbe wa kamati. Tunaahidi kwamba mpango huu unakwenda kuleta matokeo mazuri ya kuwasaidia Watanzania. Unajua hata Dr. Professor Bruno mtusaidie, hata ili ongezeko la infertility la watu kukosa kutoshika mimba, nimesoma mahala mahala kuna uhusiano pia na magonjwa haya ya ngono. Kwa hiyo mpango huu utaenda kutusaidia pia watafiti kutufanyia tafiti hususani kwa kina mama kwamba haya ni maneno tu au maneno yenye ushahidi wa kisayansi. Na Dr. nadhani ni UNICEF au UNAIDS amezungumza tutumie takwimu, nadhani ni USAID representative, takwimu na ushahidi wa kisayansi ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika use of data na science. Yes. Kwa hiyo tutumie takwimu na ushahidi wa kisayansi katika kupata matokeo mazuri. Kwa kipekee ni washukuru wote ambao mmeshiriki katika jambo hili, Dr. Catherine na timu yako kwa kuandaa, lakini wadau wetu kwa kutoa maoni, Profesa Bruno na panelisti wote mmefanya mjadala mzuri sana. Mjadala ulikuwa mzuri sana na kwa kweli nimepata moyo kwamba it is doable. We can do it. Na 2026 serikali itarudi pamoja na wadau kuonyesha matokeo wapi ambapo tumefanya. Kabla sijamaliza, nizungumzie jambo moja kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hapa leo tunazungumza magonjwa ya kuambukiza, lakini miaka 7 niliyokaa katika sekta ya afya lazima yaende sambamba. Nguvu kubwa tuziweke katika magonjwa pia, tuweke pia nguvu kubwa katika magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na tukijikita katika magonjwa mawili tu tunaweza tukapata mafanikio makubwa. Kwanza, kisukari. Pili, shinikizo la juu la damu. Ndugu zangu, takwimu nilizokuwa nazo, na kisukari ni rahisi sana kukicontrol. Kisukari ni mambo makubwa mawili: mtindo wa maisha, unakula nini, na mazoezi. Takwimu zinaonyesha ni 9%, lakini Disemba tutatoa matokeo mapya. Hii ilikuwa ni 2012. Disemba tutatoa matokeo mapya ya kisukari. Kuna estimate ni 12%. Kisukari kinakupeleka kwenye masuala machangamoto za figo. Na nilikuwa nasoma tatizo la figo nchini linaweza likaongezeka mara 20. Angalieni mzigo ambao tutaubeba kama sekta ya afya, mzigo ambao familia itaubeba, mzigo ambayo nchi itaubeba. Ni mzigo mkubwa sana. Lakini la pili ni shinikizo la juu la damu. Shinikizo la juu la damu litakupeleka kwenye magonjwa ya moyo, litakupeleka kwenye stroke. Sasa hivi unakuta mpaka watoto wadogo wanapata changamoto za magonjwa ya moyo na changamoto za stroke. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili pia kuhamasisha ulaji unaofaa wa vyakula.
Tumezindua kama Wizara ya Afya, tumezindua mwongozo wa kitaifa wa vyakula na wa ulaji na vyakula. Mwongozo ule umezingatia hali halisi ya Watanzania. Tule nini? Milo yetu ijumuishe nini? Lakini tunapaswa kula mlo mchanganyiko. Na dhana zimejengeka kwamba mlo lishe bora ni gharama. Wala sio gharama ndugu zangu. Sio gharama. Kwa hiyo tunapokula wanga kidogo, tuhakikishe tunakula nafaka, mboga mboga, hasa matunda. Lakini jambo la pili ni mazoezi. Niwaombe sana ndugu zangu, jipangie ratiba hata mara 3 kwa wiki tu, pata dakika 30 zitakuokoa kwa kiasi kikubwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na mimi nimesema labda siku nyingine tukikutana, lakini nimeshaelekeza Wizara ya Afya kila tukio, hata kuzungumza ukimwi, tunachomeka ajenda ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo tunatengeneza klipu ya dakika 5. Tukio lolote la Wizara ya Afya, kama ni ukimwi, magonjwa ya kuambukiza yatakuwemo. Kama tunazungumzia sijui TB, tunaweka magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Dakika 5 tu. Tuhamasishane kuhusu chakula, tuhamasishane kuhusu mazoezi. Na kwenye chakula ndugu zangu, ukiweka vitu vitatu tu vinakusaidia. Punguza sukari, punguza chumvi, punguza mafuta mengi. Vitatu tu. Na inawezekana. Mimi mwenyewe ni shuhuda. Nilikuwa niko katika borderline ya kupata sukari. Nikaenda kwa daktari Dr. Kaushik. Tena nimepima, nilikuwa najisikia vibaya, nikaenda Dodoma. Ananiambia waziri, majibu. Waziri, acha sukari, acha asali. Tunajidanganya kwamba asali ni nzuri kuliko sukari. Ni uongo, yote ni sukari hiyo. Sasa Dr. Kaushik Muindia, acha na sukari guru. Lakini uzuri wa Dr. Kaushik anakuambia kama ulikuwa unatumia vijiko vitatu, kunywa vijiko viwili. Kama ulikuwa unatumia vijiko viwili, tumia kijiko kimoja na nusu. Kama ulikuwa unatumia kijiko kimoja, mwisho wa siku unazoea tu. Sukari, sukari, sukari. Mafuta, mafuta, mafuta na chumvi. Kwa hiyo nimejipa hiyo kazi na watu wangu. Hata mkizungumza jambo lolote, magonjwa sio kwa mawili tu, kisukari na shinikizo la juu la damu litatusaidia. Baada ya kusema hayo, kwa hiyo nimefurahi, nimeona Christian Social Services Commission kwenye nani yao wameintegrate pia. Tena nitaomba, nadhani haya ndio maelekezo ambayo napenda pia kuyatoa. Let us also integrate NCDs. Wamesema kabisa, wametoa jua namba zako, linda afya yako, blood pressure, shinikizo la damu, sukari, blood sugar, cholesterol, hemu na uzito. Vitu vinne tu ukivijua vinakutosha, vitakufanya ukawa na afya njema. Ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti WHO na wadau, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, nataka kusema kwa kweli nimefurahi yale maono na ndoto zetu za kuwa na mpango jumuishi wa kupambana na ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini, leo tumeufikisha katika hatua nzuri. Kinachobaki sasa ni utekelezaji. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutangaza rasmi kuanzia leo mpango wa taifa wa kupambana na ukimwi, National AIDS Control Program, utajulikana kama mpango wa taifa wa kupambana wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Kwa hiyo leo tunaizika rasmi NACP na tunaizaa NASHCOP, National AIDS, STIs and Hepatitis Control Program, NASHCOP. NASHCOP, jina zuri eh? Pamoja nitazindua na mpango mkakati wa ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Lakini niwashukuru wote. Unajua ndio raha ya kushirikisha jamii. Tulitangaza tu wiki mbili, tukapokea maoni. Dr. Catherine mtasema eh? Tukapokea maoni, ushauri.
Mwingine anasema nini. Kwa hiyo tumepokea mapendekezo mengi, lakini mwisho wa siku tukaja na NASHCOP. Tutatangaza mshindi ambaye ametuwezesha kupata jina hili. Lakini nimeona Kenya wao wanaitwa NASCOP, wao wanafanya tu ukimwi na STIs, hawajaweka hepatitis. South Africa wameintegrate. Kwa hiyo ni washukuru wote ambao wameshiriki katika shindano hili, na leo tunaizika rasmi NACP, lakini tutawakumbuka kwa kazi yenu kubwa na nzuri NACP ambayo mmeifanya kwa miaka 35. Nadhani kuiua sio jima, maana 35 mtu huyo mzima na familia na wajukuu. Kwa hiyo tunaizika au tuna transfer? Basi tusiizike. Tuna transform. Tunaboresha. Maana ukiizika ni kama tumesahau kazi kubwa na nzuri. Nafuta kauli yangu. Hatuiziki NACP, lakini leo tunapiga hatua mbele kutoka NACP, mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, kwenda NASHCOP, mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Asante sana wote mlioshiriki, asanteni sana wadau wetu wa maendeleo. Tunakushukuru sana Dr. Charles Martin, representative wa balozi wa Marekani. Asanteni watumishi wa NACP, sasa hivi mnaenda kuwa NASHCOP. Tunawashukuru watumishi wa Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Civil Society Organization, tunawashukuru kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu awabariki, kazi iendelee.
Hatimaye mtazamaji, historia imeandikwa. Leo hii Tanzania tumeingia katika mpango mpya wa kitaifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya maini. Homa ya ini umezinduliwa hii leo rasmi. Kinachoendelea hapa hivi sasa ni swala la picha zile za pamoja, lakini na uzinduzi wa logo ambayo unakwenda kuzinduliwa. Mtazamaji, fahamu kwamba hili ni kubwa kwa hapa kwetu Tanzania, kutoka katika ule mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi na sasa kuingia NASHCOP. Lakini ametoa rai mambo matatu. Kwanza, wadau wa maendeleo waunge mkono kwenye kuendeleza mkakati huu, lakini wewe mwananchi usiogope kupima, kwa sababu serikali imeweka mkakati mkubwa katika magonjwa ya ngono hususan kwenye kisonono, kaswende na chlamydia. Lakini vile vile amekutaka wewe mwananchi kufanya mazoezi angalau mara tatu tu kwa katika juma ili kuweza kuweka mwili wako sawa. Tayari wamejipanga hapo kwa ajili ya uzinduzi huo wa logo, lakini vile vile ukiangalia hao viongozi mbalimbali na wadau wa maendeleo wakiwa wamejiweka sawa. Vile vile mtazamaji wa TBC1, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewakumbusha vile vile wananchi kuhakikisha kwamba hili ni jambo kubwa, maanake utapofika katika kituo cha afya, wewe ambaye una virusi vya ukimwi, lakini vile vile una homa ya ini ama una magonjwa ya ngono, utapata matibabu, kwa sababu matibabu yapo ambayo utaweza kuyapata na serikali inaweka mkakati maalum. Tuangalie zoezi hilo kwanza linavyoendelea la uzinduzi wa logo.
Huo ndio mkakati wenyewe. Tunakuomba kwa 3, 2, 1. Makofi, makofi, makofi mengi sana.
Ni furaha iliyoje mtazamaji na Mheshimiwa Ummy Mwalimu baada ya uzinduzi Wa logo na hicho kitabu kwa ujumla wakikiangalia, lakini zaidi ni kupiga hatua, maanake katika ule mpango wa taifa wa kudhibiti tu ukimwi sasa imeunganishwa na magonjwa mengine mawili, na hii yote inatokana kwa magonjwa haya kushika kasi zaidi, lakini pia yanalandana katika maambukizi na tiba zao zinafanana. Hii sasa ndio imekuwa sababu ya kuweza kujumuisha magonjwa haya yote matatu ili kuweza kuyadhibiti kwa pamoja. Haya, zoezi linaloendelea ni la picha ya pamoja ya kumbukumbu katika hii siku ya leo Novemba 24, ambapo Tanzania tumeandika historia katika Wizara ya Afya, na hii yote ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata tiba wala asione aibu anapopata magonjwa mbalimbali, ikiwemo magonjwa ya homa ya ini na ya ngono. Sawa, sasa wana zindua pa wanavuta hiyo logo kwa pamoja namna hiyo. Haya.
Magonjwa ya ngono na homa ya ini NASHCOP tumezindua hapa rasmi jijini Dar es Salaam, Mlimani City, na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Makofi mengi sana. Safi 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 kabisa. Sasa tukiwa hivi hivi, naomba wanakamati tafadhali, Mheshimiwa naomba usogee katikati. Tusirudi jukwaa kuu. Dr. Catherine bado kidogo. Kuna kitu unakichukua. Tungependa kuwapongeza wale ambao walishiriki kwenye shindano la kutengeneza logo. Naomba wanakamati mje mbele tuweze kuchukua zile hundi zetu. Dr. Ona tafadhali.
Mtazamaji, sasa ni salamu za pongezi, maana jambo lolote linalofanyika kwa ni inakuwa ni jitihada sio za mtu mmoja, za watu na makundi ya watu. Sasa ni salamu za pongezi mpaka kupatikana kwa NASHCOP ambao ni mpango mpya kabisa wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini ambayo umezinduliwa hii leo rasmi. Katika haya magonjwa yote matatu, nakumbuka Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alizungumza mapema mwezi Machi mwaka huu 2023, akaielezea haswa kuhusiana na homa ya ini ambapo serikali imeendelea jitihada za kudhibiti maambukizi ya homa ya ini, na tafiti zinaonyesha kiwango cha maambukizi ya homa ya ini B katika jamii ni 4.1%. Haya, sasa washindi hao wakipewa zawadi ama pongezi hizo.
Ya shilingi 500,000. Hongera sana kwa kushiriki. Ungependa kuona
Zuberi Adamu 500,000 amezipata taslim kutokana na ule mchakato.
Haya, usiende mbali sana, hata kama utarudi kuketi basi tutakurudisha baadaye uweze kupiga picha katika jukwaa kuu. Hongera sana, tumpige makofi ndugu Zuberi Adam. Mshindi wetu wa kwanza ni msanii nguli kusema kweli. Wa